Cartel TV tuko na Kenyan ex international Waweru Jojo Khaduvi amechezea timu ya taifa ya Kenya. Tuko naye hapa kiwanja ya Jericho Camp Toyoyo tukichukua petition ya kuweka former teammate wake Musa Otieno Oteshe apewe head of state commendation. Khaduvi, siku mingi, habari ya masiku.
Nipo.
Leo tuko hapa kiwanjani Camp Toyoyo na siku mingi hatujaonekana. Hii mambo ya Musa Otieno una support?
100%.
Yes.
101 exactly, 101%. Juu mi nimecheza na huyu jamaa, amekuwa ni icon kwetu, amekuwa teammate wangu na leadership yake hata huko mtaani si uona. So mi niko 101%, yani hapo hiyo commendation ya state.
So jamaa, vile mnajua ni Cartel TV na mmesikia tuko hapa na Jatugu Famous, kijana wa Maringo, former international Jojo Rabora. Ni poa sana because it's a coincidence that wamecheza na Teshe timu moja na pia walikuwa national team pamoja, wanatoka mtaa moja, na amesema hii kitu anaipiga support. Hata mimi kama kijana wa mtaa, kama Steven Leto wa chama, director wa Cartel TV International, kwanza naambia watu wote wanawatch kitu wa like, subscribe na comment. Jamaa, mimi on my personal view, mambo ya Teshe has been a leader both in and off the field. Kwa hata saizi long long after ashawacha ball, naona bado kuna program pale Maringo inajiita Kick of Hope, Kick of Hope, at least ananurture our youngsters. So jamaa, a hero is always, unajua a hero akiwa celebrated mtaani anafurahia sana. So jamaa, mimi naunga hii kitu mkono kabisa kabisa kabisa. So na kuna CEO Cartel TV anaitwa Garden Days, Senior Cartel. Kuna kitu moja kwa kutuambia because tuko na nickname ya Musa Otieno anaitwa Otero. So tunataka atakirea hapa CEO pia yeye alikuwa na privilege walikuwa kutoka mtaa moja, tuambie hii jina Otero ilitoka wapi?
Nafikiri kabla tujibie swali ya Musa Otieno Otero, mara hiyo jina Otero ilitoka, hiyo ni tutaongea na Musa tukiwa pamoja, lakini Jojo, hawa ni wale golden generation ya Farova. Na Farova imekuwa ni mtaa yetu. Kuna wakati mmoja tumekuwa na the golden era ya players watatu, tulikuwa na Jojo, Tojo na Oteshe wakichezea Harambee Stars wote, hiyo defense ya Harambee na midfield. Na Eric Omondi sasa yuko Amerika na Jojo pia sio tuko naye mtaani hapa. Jojo pia ni baada, mimi pia naomba baada ya Musa Otieno hii yake ikipita pia tulete ya Jojo because hawa ni ma icons wetu na hawa ni wachezaji wetu na wakumbukwe. Hata federation sasa hii ile imeingia FKF sasa hii. These are former international players wale they did duty for the national team. Na tuwezi jua vile ile wanapitia, lakini tutaongea kwa hiyo kwa leo, lakini tunataka pia wakumbuke kwa njia mingi. If there's something mahali wanaweza wekwa kama kitu wanaweza fanyiwa kama former players wale walipeperusha bendera ya nchi ni hawa kina George.
Peperusha bendera.
These are examples. Na hawa wakiwekwa vizuri watapatia motisha wale wachezaji wanakuja nyuma because wanaweza kuwa roles mingi kwa hii mpira ya Kenya. They can even be ambassadors. So Jojo, maybe you conclude ukisema ile tangu wache mpira mambo iko namna gani, to conclude the show.
Mimi nimerudia farming katika niache kucheza ball, retire. Mi naeka poultry, niko na kuku zangu hapo,
Huh?
nikiendelea tu kufanya tu mambo yangu ya kawaida. Saa zingine mi huenda nasaidia Musa hapo coach hiyo timu yake Kikoko, na saa zingine naenda na train na ex international tuko nao pia. So mi kitu naweza sema tu ni tupatie tu Oteshe tu hii kitu tafadhali, tupatie tu Oteshe juu ni leader, ye ni leader.
Jamaa mmesikia kwa teammate wake amesema hapo na jamaa, kama Cartel Crew tutakuwa tunatembea mtaani na kuna hizi forms mkiziona hapa jamaa, so mkiona hizi sura mahali hizi forms sasa tunataka tu at least to petition the government, at least waone we need to recognize our own. So ukiona hizi form mtaa jamaa, we just need your name and signature because jamaa we need to celebrate our own.
Na to conclusion kama Cartel TV tunasema tunaenda around 3 days ya hii awareness ya hii petition, ndio serikali mkumbuke katika hizi big holidays. Na baada ya Oteshe kuna wachezaji wengi, kuna Khaduvi, kuna Viki, Kuna wako wengi wale wachezaji wamechezea Kenya, tunataka wakuwe honored wote.
Kuna Josiah,
Kuna Josiah Ugo Kaki, kuna ile kikosi ile ilikuwa
Umesema the golden generation
the golden generation ya Harambee Stars, wale walipiga Nigeria hapa moja kwa moja, Nigeria ikiwa Nigeria. Ndio hao kina Kaduvi.
walitamba kabisa, ndio hiyo sasa.
Alafu tutoka moja kwa moja na kiwanja ilikuwa imejaa.
Yes,
So tunafurahia na Jojo pia ni mtu wetu wa Farova kule chini, na ndugu yake pia tulikuwa na yeye Chomba, wengi labda wajui. Tuko na historia na hiyo tutaongea baadaye. Kwa sasa amesema anafanya poultry farming. Kwa hivyo anauza kuku na anakuza kuku. Kwa hivyo tutachukua namba, tutatumia link vile mnafaa mnunue hizo kuku, mpromote Jatugo. So kwa leo tumekuwa na mchezaji wa Harambee Stars, former ex international George Kaduvi Waweru, ambaye mnamjua alikuwa pale nyuma hakuna kupita.
inshallah
So leo amesema ana support hii mambo ya Musa Otieno kama teammate wake 101%.
101%.
Hii ni CARTEL TV, Camp Toyoyo, Jericho. Thank you.
asante.